Mimi nimeingia Chadema mwaka 2004. Nimekuta kelele hizi zipo. Chadema ya pasuka, Chadema hiki. Miaka karibu 20 baadaye bado kelele hizi. Kwa hiyo mimi wala hazinisumbui kabisa.
Unajua hizi taarifa zilianza kutokea wakati pengine wanasema ulikuwa umeelekea maeneo ya Ngorongoro, pengine polisi wakakuzuia na hakukuonekana taarifa ambayo pengine chama ilitoa, na vile vile kulikuwa na story kuhusiana na Mheshimiwa Mawakili Boniface Mwabukusi, vile vile walikuwa wanapiga kelele wakisema wao wako wamejitenga na nyinyi, wameanzisha vuguvugu lao la nadhani ni Sauti la Mwananchi. Ndio taarifa hizo zilianza kutokea. Ndio.
Kwanza si sahihi kusema kwamba nilipokamatwa na polisi Karatu wakati naelekea Ngorongoro, chama hakikupiga kelele. Chama walitoa kauli siku ile ile. Na bahati nzuri kwa sababu ya kelele na nini, sikulala mahabusu. Lakini chama kilitoa kauli siku hiyo hiyo. Kwa hiyo hicho anachokisema sio sahihi kabisa. Pili, kuhusiana na hawa uliowasema kina Mwabukusi na Sauti ya Watanzania. Mwabukusi sio mwanachama wa Chadema. Sauti ya Watanzania, mimi na marafiki wengi sana mle, wengi sana. Kuna watu mle najua ni wanachama wa Chadema. Lakini Sauti ya Watanzania sio tawi la Chadema, sio kundi la wanachadema. Ni kundi la Watanzania ambao wanafanya mijadala mtandaoni. Wako dunia nzima. Wako Canada, wengine wako Marekani, wako Uingereza, wengine Tanzania, wengine. Sasa kama kuna maamuzi wanafanya, hayo ni maamuzi ya kwao. Sisi kama chama hatuwezi tukafungwa na maamuzi ya watu ambao wengine sio wanachama wetu, wengine tunafahamu ni wana CCM. Unaelewa? Hawa si wanachama wetu. Hatuwezi sisi tunawajibika kwa wanachama wetu kwa lolote ile tunalolifanya. Sauti ya Watanzania, hatuwezi tukawajibika kwa Sauti ya Watanzania, hasa kwa mambo ambayo tunaamini hatujashirikishwa sawa sawa. Unanifahamu? Ukiitisha mikutano ya hadhara au maandamano, halafu uje utuambie kwamba tushiriki, wakati unayapanga hukutushirikisha, wakati unaamua kwamba kutakuwa na mikutano ya hadhara au maandamano hukutuambia, mmesha yatangaza ndio unatuambia, unategemea tukubali tu. Sio sawa sawa. Na nafikiri hiyo sintofahamu ilianzia hapo. Na mimi sikushiriki moja kwa moja kwenye huo mjadala, lakini viongozi wangu wa chama ambao walishiriki wanasema sisi tunaambiwa tuchukue, tuwajibike kwa vitu ambavyo hatukuviamua kama chama, tutafanyaje? Mikutano imeandaliwa na watu wengine, halafu wanatuambia hivi, sisi ndio tupeleke barua ya taarifa kwa polisi. Tukipeleka sisi barua polisi, ile sio Sauti ya Watanzania tena, inakuwa ni ya Chadema. Kwa sababu Sauti ya Watanzania sio taasisi, sio shirika, hawana address, hawana membership, hawana katiba, hawana uongozi, hawana akaunti, ni kundi la watu wamekutana online. Tukichukua maamuzi yao tukayafanya yetu, likaharibika jambo. Na nchi kama ile kuna mambo mabaya sana yamefanyika kwenye mikutano ya hadhara. Si mikutano ya hadhara, tumepigwa mabomu, watu wameuawa kwenye mikutano yetu ya hadhara. Watu wameuawa kwenye maandamano tuliyoyaandaa siku za nyuma. Unatuambia tu assume hiyo risk ya jambo ambalo hatujashirikishwa sawa sawa. Tukikubali halafu likatokea la kutokea, tunakuja kuonekanaje? Tunakuja kuonekanaje?
Mtakuja kusema hivi, nyie mnaoniuliza maswali haya, mtakuja kusema hivi, Lissu, wewe na ujanja wako wote na wanasheria wako wote, umekubalije kuchukua wajibu wa jambo la watu ambao sio wanachama wenu? Unaelewa? Hawana taasisi, hamwajui majority of them. Si mtatuona washenzi? Sasa kwa tumechukua maamuzi tuliochukua, kwa sababu tunawajibika kwa sisi tunawajibika kisheria vile vile. Kwa sio kwamba hatuungi mkono habari ya katiba mpya, hapana. Mimi na wenzangu na mwenyekiti na viongozi wengine, miezi mingapi ambayo tumekuwa barabarani tukizungumza habari ya katiba mpya, kwenye mikutano ya hadhara kila mahali. Kwa hiyo tunachotaka, na hatusemi kwamba hatuwezi tukarekebisha haya maswala kati ya Chadema na Sauti ya Watanzania au watu wengine. Swala ni kwamba maswala haya yanahitaji ushirikiano wa karibu zaidi, ili kuhakikisha kwamba maswala yote muhimu yanayohitaji kuzingatiwa yanazingatiwa.